Hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa High Tech TZ, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza zile habari ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Habari za usajili Tanzania. Klabu ya Yanga Sports Club ipo mbioni kunasa saini ya mchezaji hatari kutokea Polisi Tanzania, Ditram Nchimbi. Habari inasema hivi, nyota anayekipiga timu ya Polisi Tanzania Ditram Nchimbi inaelezwa kuwa yupo kwenye rada za klabu ya Yanga Sports Club wakati wa usajili wa dirisha dogo. Yanga sasa ipo kwenye mchakato wa kusuka kikosi kipya kitakacholeta ushindani kwenye ligi baada ya kutolewa kimataifa na Pyramid juzi jumla ya mabao 5-1. Habari zinaeleza kuwa kwa sasa tayari mazungumzo yameanza kufanyika ili kupata nyota huyo asaidiane na David Molinga. Afisa habari wa Polisi Tanzania Frank Godfrey amesema kuwa hakuna tatizo kwa Yanga kuipata saini ya nyota huyo iwapo taratibu zitafuatwa. Kama wao watamtaka Nchimbi hakuna shida, maisha ya mchezaji ni kucheza. Sasa utaratibu upo wazi, jukumu lao itakuwa ni kukaa mezani, pia wanapaswa waongee na Azam FC ambao ndio mchezaji wao, wamesema. Nchimbi ametupia jumla mabao matatu ndani ya ligi kuu bara, lakini pia ni nyota aliyefanya vizuri kwenye michuano ya CHAN nchini Sudani kwa kufunga bao la ushindi akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Unadhani Ditram Nchimbi ni chaguo sahihi kwa Yanga Sports Club msimu huu wa 2019-2020? Weka maoni yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. Au usajili wa Ditram Nchimbi utaisaidia vipi Yanga kwa msimu huu wa 2019-2020 iwapo atasajiliwa kupitia dirisha dogo msimu huu? Tukutane kwenye uwanja comment, I mean comment section. Langu jina ni Haman Mohamed, nikizidi kukujuza zile info kali na update zilizojiri upande wa 255 ni kwenye Tanzania na nje ya Tanzania. Cha kufanya ni kusubscribe High Tech TZ ili uwe unapata habari hivi punde zinapokuwa zimejiri. Asante.